Tumehubiriwa katika ushirika, hata ushirika wa katikati wa Wednesday about divine fulfillment, utimilifu wa kimungu, na divine fulfillment ama divine visitation. Na tumekuwa tukielezewa vizuri, na siku ya leo ndio siku ya mwisho ya mwezi huu. Hatujui ni sauti gani Mungu tena atatunenea ili tuweze kuendelea katika hii safari. Hii safari inahitajika kunenewa na Mungu. Amen. Na kile namshukuru Bwana ni kwa sababu kila mwezi Mungu huwa anatunenea na anatupa theme ya kutupeleka mbali. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu hakuna wakati Mungu amerudia theme. Amen. Huwa anampea mtumishi wa Mungu na anatuelekeza, tunapata chakula different na kile tumekula mwezi wa sita na miezi ambayo imepita. Tunapoendelea katika divine fulfillment, tumekuwa tukiambiwa divine fulfillment is a process. Kwa hivyo divine fulfillment inakuanga a process. Na process ya Mungu sio kama process ya mwanadamu. Kwa hivyo kuna ka process. Na pale katika process ndiyo Mungu hutusaidia, tunamjua vizuri na tunaelewa vizuri. Amen. Tena tumekuwa tukiambiwa about divine fulfillment is for God's glory. Kwa hivyo wakati unapopitia katika process, there is a divine fulfillment ambayo inamletea Mungu nini? Glory. Kwa hivyo hata kama unapitia katika process, hata kama unapitia katika mambo, kuna mambo Mungu anataka kujitukuza. Amen. Na siku ya leo ninataka kuongea juu ya the benefit of divine fulfillment. Kwa sababu tumenenewa mambo mengi ambao Mungu amekuwa akitunenea, na tumeambiwa about Ibrahim. Na Ibrahim ukisoma, nimekuwa nikirudia neno hilo kwa sababu kanisa la Berea walikuwa wanasomewa neno, wanaenda kulirudia tena ili liweze kuingia zaidi. Kwa hivyo nikaambia Bwana anisaidia. Na Ibrahim, kama vile tulikuwa tunanenewa, fulfillment of the spiritual process. Kwa hivyo Ibrahim aliahidiwa na Bwana na akaahidiwa mambo ambayo yalikuwa katika rohoni, lakini Bwana alifanya yatendeke. Lakini siku ya leo nataka kuongea juu ya benefit of divine fulfillment. Benefit, faida. Faida za kiungu katika utimilifu. Kama sijakosea Kiswahili, benefit of divine fulfillment. Faida za kimungu katika utimilifu. Na tumekuwa tukiongeleshwa, ama wakati mtumishi wa Mungu alianza na ile neno liko katika Numbers, ameirudia, na ndio ninataka tuelewe vizuri about benefit. Turudi pale kwa ile neno in Numbers 23 verse 19. Tuirudie tena, najua ya kwamba tutaelewa vizuri about the benefit, kwa sababu faida ni kufaidika. Unafaidika na kitu. Kwa hivyo kitu fulfillment inaleta nini? Faida katika maisha yetu. Amen. Na najua ya kwamba tutabarikiwa. Tuki Numbers 23 verse 19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, hatalitenda. Iwapo amenena hatalifikiriza. Mungu si nini? Mungu si muongo. Kwa hivyo chochote Mungu amenena ama ahadi zote ambazo ametuahidi lazima azitimize, kwa sababu yeye si muongo, yeye si kama mwanadamu, lazima azitimize.
Praise God. Benefit number one, yeah, ni assurance of God's faithfulness. Utimilifu wa kihakikisho na utimilifu. Assurance of God's faithfulness. Na unaposoma katika hili neno ambalo tumesoma, na ninaongea about benefits, neno la Mungu limetuambia Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute iwapo amesema. Kwa hivyo chochote Bwana amesema lazima akitimize, kwa sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo benefit ambayo ni benefit ya kwanza ni assurance of God's faithfulness. Praise God. Hiyo ndio benefit ya kwanza. Mungu si muongo. Mungu si muongo. Ambia mwenzako, Mungu si muongo. Mungu lazima atimize. Kama unakaa na mtu aongei, ondoka. Kaa kwa yule anaongea, kwa sababu nyumba ya Mungu imejaa furaha. Amen. Mungu si muongo. Aseme Mungu si muongo, aseme uongo. Bwana asifiwe. Mungu akisema kitu lazima akitimize. Bwana asifiwe. Assurance of God's faithfulness. Praise God. That is benefit number one. Benefit number two. Kwa sababu leo ni kupitia ndio tuombe twende nyumbani. Na ninakuashua kama umeshika neno katika huu mwezi, litakufanyia kazi katika maisha yako. Bwana asifiwe. Benefit number two, peace and joy. Wakati Mungu ameshukisha fulfillment in your life, unakuanga na amani. Praise God. Na hiyo ni tunda la Roho Mtakatifu. Joy, furaha and peace. Wakati kuna divine fulfillment in your katika maisha yako. Kwa sababu tumesema ya kwamba divine fulfillment is a process. Hata kama unapitia mapito magumu, kile Bwana huachilia ni peace and joy. Na tukisoma in the book of Isaiah 26 verse 3. Isaiah chapter 26 verse 3. Tuende pale kwa haraka, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa na Mungu atatuinua kwa utukufu wa Bwana. Tunasema ya kwamba leo tunajifunza about the benefit of divine fulfillment. Na ya kwanza tukasema assurance of God's faithfulness. Ya pili tumesema ya kwamba peace and joy. Amen. Si tuingie katika Isaiah 26 verse 3. Inasema ya kwamba tusome kwa pamoja, atamlinda yeye Bwana asifiwe. Turudie tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo benefit ya pili ni peace and joy. Divine fulfillment inaleta peace and joy. Bwana asifiwe. Na maandiko inatuambia ya kwamba hii ni unabii kupitia kinywa cha Isaia. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani mkamilifu, kwa kuwa anakutumainia. Wakati wote kuna matumaini, ama wakati wote unapitia katika mambo magumu, Wakati kuna shida tofauti, kuna vile Mungu huachilia peace in your mind, joy, unakuwa na furaha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo benefit number 2 is peace and joy. Na tukisoma tena katika kitabu cha Nehemia 8, Nehemia 8 mstari wa 10. Nehemia 8 verse 10. Tumefika hapo. Inasema ya kwamba kisha akamwambia, enendeni zenu mle kilichoona kwa watu wa media please. Ama tuendelee na tusome verse 10. Kisha akamwambia, enendeni zenu mle kilicho nona na kinywa kilicho kitamu, tena mle mpelekeeni sehemu yeye asiye, sioni vizuri. Haya, tusomeni pale. Mule kile kilicho nona, alafu na kile kilicho kitamu, alafu Bwana asifiwe. Praise God. Kwa hivyo kunakuwa na nini? Na joy. Wakati unakula kile kimenona, kile kizuri, kunakuwa na nini? Na furaha na nini? Na joy. Bwana asifiwe. Benefit number 3, victory over opposition. Divine fulfillment ama benefit of divine fulfillment, Mungu huleta victory over opposition. Na ukisoma katika kitabu cha Isaia 54 verse 17. Isaia 54 verse 17. Siku ya leo ni siku ya mwisho na najua ya kwamba tutabarikiwa na neema ya Bwana itatutosha. Amen. 54 verse 17. Victory over opposition. Kuna ushindi ambao hupatikana kwa opposition ama mambo mabaya. Na inasema ya kwamba tusome katika Isaia 54, kila silaha, tusome kila silaha itengenezayo juu yako haita, alafu na kila ulimi, aha, Bwana asifiwe. Kila silaha ambayo itainuka kinyume chako haitafaulu. That is a benefit of fulfillment. Silaha yote ambayo itainuka, the opposition, kila silaha ambayo itainuka kinyume na wewe haitainuka, kwa sababu divine fulfillment iko ndani yako. Bwana asifiwe. Hakuna silaha itainuka kinyume na wewe. Praise God. Hakuna silaha, hakuna mshale utarushwa kinyume na wewe utasucceed, kwa sababu divine fulfillment iko ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kutakuwa na ushindi. Hata shetani akijaribu hata kuweza, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Tukisoma in Proverb 19 verse 21, kuna ushindi kwa wale watu wako ndani ya Bwana. Praise God. Opposition. Ukisoma katika kitabu cha Nehemia, wakati alikuwa anajenga ukuta, Biblia inasema kuna watu walisimama kinyume. Bwana asifiwe. Na wakawa na opposition na kile alikuwa anafanya. Lakini kwa sababu Nehemia alikuwa na divine fulfillment, nguvu za Bwana zikamsaidia kujenga ukuta. Bwana asifiwe. Kila silaha, kila opposition ikiinuka kinyume na wewe haitafaulu, kwa sababu divine fulfillment iko ndani yako na uwezo wa Bwana utaweza kuonekana. Bwana asifiwe. Si tusome in the book of Proverbs. Leo tutasoma maandiko mingi lakini tutabarikiwa. Amen. Kwa sababu mchungaji akisimama hapa tuamini those all benefits na kile chochote tumefundishwa kitafanya kazi katika maisha yetu. Proverbs 19 verse 21. Methali. Katika moyo wa mtu mna mipango mingi, lakini anayokusudia Yawe ndicho. Ni Baba Glory anasema, ninataka ujisomee wewe, ni wewe unanenewa. Katika moyo wa mtu kuna nini? Lakini ndicho kitakacho. Praise God. Bwana asifiwe. Hebu rudisha tena hapo tafadhali. Katika moyo wa mtu, nataka tushike hapo. Katika moyo wa mtu mna mipango mingi, lakini anachokusudia Yawe. Kwa hivyo Yawe ni Kristo, ndicho kitakacho kamilika. Kile Bwana anakusudia kwa ajili yako ndicho kitakamilika. That is a benefit. Bwana asifiwe. Kile Bwana anakusudia ni kwa ajili ya maisha yako ndicho kitakamilika. Bwana asifiwe. Hata kama kuna opposition, kile Bwana amekusudia ni kwa ajili ya maisha yako, hicho ndicho kitakamilika. Kwa hivyo usiangalie opposition, mtazame Bwana, kwa sababu aliyekuumba kile anataka ni kile kikamilike katika maisha yako. Bwana asifiwe. Utimilifu. Bwana asifiwe. Kitakamilika. Ni nini Mungu anataka kikamilike katika maisha yako? Ni nini Bwana anataka? Hiyo sauti tumesikia katika huu mwezi, anataka kikamilike katika maisha yetu. Kile Bwana anataka kikamilike kitakamilika katika jina la Yesu. Kwa hivyo kuna nini? Kuna ushindi. Hata kama opposition wanaweza simama, tuko above. Amen. Tuko above opposition, kwa sababu aliye ndani yetu ni mkuu zaidi, na atakamilisha kile amekupangia na kile amenipangia. Bwana asifiwe. Benefit number 4, spiritual growth and maturity. Sasa hapa ndio kuna mambo. Tumesema ya kwanza, tumesema ni gani?
Mama Richard, assurance of. Haya ya pili, haya ya tatu, haya ya nne, spiritual growth and maturity. Bwana asifiwe. Divine fulfillment huwa inaleta maturity and growth. Na hapa ni mambo ya kiroho. Maturity and growth, spiritual growth and maturity. Kwa hivyo first una grow, then unakuwa mature. Kwenda kanisa hauwezi sukumwa. Kujitoa katika fedha zako hauwezi sukumwa, kwa sababu you are mature. Growth inaletwa katika, ndio ugrow kiroho, inaletwa katika kujitoa. Kwenda ushirika, kuna neno litanenwa pale uweze kugrow. Kwa hivyo fulfillment ya Mungu inaleta nini? Growth. Una grow. Kwa hivyo there is a benefit. Kuna benefit ya growth, spiritual growth. Maombi, hauombi dakika 5 unachoka, kwa sababu there is growth. Praise God. Na maturity ni kukua, unakuwa kiroho. Na utaisoma katika James 1, James 1. Twende katika James chapter 1. James chapter 1, James chapter 1. Nani amepata? James chapter 1 verse 2. James chapter 1. Ama Yakobo 1 mstari wa 2. Tusome kwa pamoja. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika maajabu. Endelea. Mkifahamu ya kuwa kuleta nini? Saburi. Halafu endelea mpaka 4. Saburi ni bila kupungukiwa na. Praise God. Hapo inaonyeshana nini? Hebu soma hapa, bila kupungukiwa na, inaonyeshana nini? Growth. Bwana asifiwe. Huwezi ukapungukiwa na neno. Praise God. Kwa hivyo divine fulfillment inaleta spiritual growth and maturity. Praise God. Hauwezi ukapungukiwa na neno, hauwezi ukapungukiwa na maombi, hauwezi ukapungukiwa na kwenda ushirika, hauwezi ukapungukiwa hata kutoa. Bwana asifiwe. Hauwezi ukapungukiwa ni kutoa tithe, kwa sababu already umegrow, you are mature. Bwana asifiwe. Kwa hivyo fulfillment inaleta benefit ya kugrow na kuwa mature. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuingie katika Philippians 1. Philippians 1. Twende katika Philippians 1 verse 6. Tusome kwa pamoja. Nami ndilo hili ya kwamba Bwana asifiwe. Ambaye alianza kazi njema ndani, sema ndani yangu, si ndani yetu, ndani atafanya nini? Atakuja kukamilisha. Bwana asifiwe. Inaonyeshana maturity. Atakuja kuchukua kanisa ambayo ni mature. Praise God. Yeye ambaye alianza kazi ndani yetu atakuja kuikamilisha. Kwa hivyo fulfillment inaleta growth na maturity. Bwana asifiwe. Benefit number 4. 5, sorry. Fulfillment of destiny and purpose. Fulfillment of destiny and purpose. Tutaenda katika Jeremia 29. Leo tunapitia kwa sababu kuna mambo ya ajabu itatendeka siku ya leo na nguvu za Bwana zitatushukia. Amen. Jeremia 29. Verse 11. Ni neno tunalijua zaidi. Inasema ya kwamba aje? Inasema nini? Maana najua, turudieni, maana najua mawazo ninaowazia, asema Bwana. Mawazo ya wara, alafu Bwana asifiwe. Praise God. Fulfillment of destiny and purpose. Purpose ya Mungu ni tufanikiwe. Na anatuwaza, kila Mkristo anamuwaza mawazo mazuri, si mabaya. Shetani ndio hatuwaza mawazo mabaya. Bwana asifiwe. Na hili neno huwa ninalipenda sana asubuhi. Ninapoamka, saa zile ninaamka kuomba, ninaambia Mungu, nikiamka tu kwa kitanda, ninaambia Mungu, kweli Mungu unanipenda na umeniwaza vizuri. Na declare hili neno kwa sababu kama angeniwaza mawazo mabaya singeamuka. Bwana asifiwe. Praise God. Kama Bwana hangekuwaza mawazo mazuri hungekuja kanisani. Praise God. Kwa hivyo fulfillment of destiny and purpose ni Mungu anatuwaza mawazo mazuri, si mabaya. Bwana asifiwe. Anakuwaza uendelee, ufike kwa destiny yako. Bwana asifiwe. Ufike mahali panafaa, ufike katika hatima yako. Mawazo ya Mungu ni mawazo mazuri. Shetani ndio huwa anatuwaza mabaya, lakini Mungu huwa anatuwaza mawazo mazuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujue kila siku benefit ambayo unaweza sema ni hii. Jeremia 29 verse 11. Unaambia moyo wako, kile Mungu ameniwazia siku ya leo lazima nikifikie. Zile baraka Bwana ameachilia lazima nizifikie, kwa sababu ameniwaza mawazo mazuri, si mabaya. Bwana asifiwe. Praise God. Destiny yako lazima uifikie. Kuna wale tutafika bado, kuna mahali tutafika, lakini kwa sababu Mungu anatuwaza mawazo mazuri, lazima tufike mahali katika hatima yetu. Bwana asifiwe. Ambia mwenzako lazima ufike katika hatima yako. Muongeleshe, lazima ufike katika hatima yako, kwa sababu Mungu anakuwaza mawazo mazuri, hakuwazi mawazo mabaya. Lazima ufike mahali anataka katika biashara. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asubuhi amuka na unaambia Mungu, najua umeniwaza mawazo mazuri, ndiposa nimeamuka. Before utoke nje, Amen. Kile Bwana amekupangia lazima kitimilike. Amen. Na tunaongea about utimilifu wa kimungu. Kile Bwana anataka lazima ukifikie. Praise God. Haya, tuingie katika hiyo tu Jeremia 1 verse 5. Jeremia 1 verse 5. Si tunaijua? Inasema aje Baba Gloria? Kabla, kwani ni Baba Gloria nasoma peke yake? Kabla sijakuumba katika tumbo, alafu nilikutaka, alafu amen. Bwana asifiwe. Hebu jiguze hivi useme, kabla sijaumbwa Mungu alikuwa ananijua. Bwana asifiwe. Ati kile Bwana amekupangia ni kitu kizuri. Alikuwa ananena na Jeremia kwa sababu alikuwa amejidunisha. Siku ya leo usijidunishe. Lazima ufike katika hatima yako, kwa sababu kile Bwana amekupangia ni kitu kizuri. Bwana asifiwe. Alikujua kabla uingie katika tumbo la mama yako. Bwana asifiwe. Tutafika katika destiny zetu. Praise God. Tutafika mahali Bwana anataka. That is a benefit. Tutafika kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu na utimilifu wake lazima ufike. Bwana asifiwe. Benefit number 6 ni nyingi kidogo, lakini tutashukuru Bwana. Manifestation of God's glory. Manifestation of God's glory. That is a benefit. Na tuende katika John 11. John 11 about Lazarus. John 11. John 11 verse 4. Kitabu cha Yohana 11 mstari wa 4. Inasema ya kwamba, inasema aje? Na Yesu aliposikia bali ni kwa ajili ya hiyo jina utukufu wa Mungu, alafu ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa. Amen. Hebu enda 5 5. Manifestation of God's glory. Na Yesu na Lazaro, enda 6. Basi aliposikia ya kwamba turudie tena verse 6. Verse 6. Basi aliposikia ya kwamba verse 7. Verse 7. Kisha baada ya hayo, amen. Haya, verse 8. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi juzi haya, turudi verse 4. Rudi verse 4. Kuna kitu nataka tushike mahali pale. Naye Yesu aliposikia, kwa hivyo ni kusikia alisikia. Alafu alisema ugonjwa huu si wa, Mauti. Kwa hivyo ugonjwa ambao ulikuwa si wa, bali ni kwa ajili ya utukufu wa nani? Hebu rudi verse 3 kidogo, enda juu kidogo, verse 3. 3. Hebu tusome. Basi yeye ampendaye ni nani? Ni Bwana asifiwe. Lakini maandiko inasema verse 4. Verse 4, ingia verse 4. Verse 4. Verse 4. Yeye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya, kwa sababu ya utukufu. Do you know? Ugonjwa ni wa aina nyingi, si lazima ugonjeke mwili. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa na ugonjwa wa shida tofauti tofauti, lakini aliwaambia ya kwamba ugonjwa huu si wa nini? Si wa mauti, bali ni wa kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe. Manifestation of God's glory. Katika hali zote ambazo tunapitia, inaleteanga Mungu glory ili yeye atukuzwe. Kuna magonjwa ya aina nyingi, si lazima ugonjeke mwili huu. Hata kukosa kazi hiyo ni ugonjwa. Bwana asifiwe. Lakini katika hali ambayo unapitia ni ya kumtukuza Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo lolote ambalo unapitia usinungunike. Bwana asifiwe. Katika hali zote ambayo unapitia usinungunike, ni ya kumtukuza Bwana. Mahali pale Bwana atatukuzwa na watu watasema kweli kuna mama fulani Mungu amemuinua. Bwana asifiwe. Mungu atatukuzwa kwa hali yako ile unapitia, katika jambo ambalo unapitia. Na akawaambia ugonjwa huo si wa mauti, bali ni wa kumtukuza Bwana. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo tunaweza pitia, bali ni ya kumtukuza Bwana, si ya kutumaliza, bali ili Bwana ainuliwe. Bwana asifiwe. Katika kanisa la Baraka asubuhi ya leo, katika kile tunapitia kwa hii madhabahu, si cha kutumaliza, bali ni cha kumtukuza Bwana, na kutajulikana kweli mahali pale kulikuwa na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni jambo gani ambalo unapitia? Ni mambo gani ambayo unaona umefika mwisho? Mungu akiwa na wewe, utimilifu wa Mungu ukiwa ndani yako, atajitukuza na maisha yako. Bwana asifiwe. Usi give up. Vile niliwaambia, divine fulfillment inakuanga katika process. Kuna ka process utapita, na hiyo process ambayo utapita ni ya kufanya kuwe na glory katika maisha yako na Mungu aweze kuinuliwa. Bwana asifiwe. Ya mwisho ni favor. Divine fulfillment inaleta favor. Hiyo ndio ya mwisho. Divine fulfillment bring favor, inaleta favor. After kupitia, after mambo, after process, Bwana anaachilia favor katika maisha yako. Tukisoma in the book of Proverbs 3, Proverbs 3, ama Methali 3, Methali 3 mstari wa 3. Methali 3 mstari wa 3 tufikishe 4. Tuweke okay.
Proverbs 3 verse 3, tutafikisha 4 na tutabarikiwa. Na tusome kwa pamoja. Rehema na kweli zisiachane nawe. Rehema na isiachane, alafu zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Verse 4. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Bwana asifiwe. Hebu weka na English, weka na English, ni tamu na English, weka na English ina hivi. Ndivyo utakavyopata kibali na akili. Utapata nini? Akili nzuri. Hebu tusome in English. Let love and faithfulness never the tablet of your heart. Alafu they you favor and a good name in the sight of. Bwana asifiwe. Utapata kibali mbele za watu na mbele za wanadamu. Kibali cha Bwana huwa unaanza mbele za Mungu. Even ukisoma in the book of Luke 1 verse 52, naye Yesu akakuwa akipendwa na watu na wanadamu, akipendwa na Mungu na wanadamu. Kwa hivyo ukipata kibali mbele za watu za Mungu, utapata kibali mbele za wanadamu. Kwa hivyo favor inaanza kwa nani? Kwa Mungu. Na tumesikia tuweke nini katika shingoni mwetu? Faithfulness. Uiweke kama unataka favor ya Bwana iwe juu yako, lazima uweke katika shingo lako, katika moyo wako. Ukuwe faithful mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Praise God. Na ukipata kibali mbele za Bwana, Mungu analao favor juu ya watu, unakubalika, kazi yako inakubalika, watoto wako wanakubalika, kwa sababu already favor ya Bwana imeshuka juu yako. Sasa analao that favor ukubalike kwa watu. Bwana asifiwe. Si tupate kibali, si tupate kibali in October, kwa sababu already tumefunzwa neno la Bwana. Si upate kibali mbele za Mungu, si upate kibali mbele za Bwana, si upate kibali mbele za wanadamu, si upate kibali mahali unafanya kazi. Si neema ya Bwana ikakutoshe kwa utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Neno la Mungu lina nguvu na lina uwezo, na ukiliamini linatenda kazi. Wakati mtumishi wa Mungu alikuwa anatuhubiria about Ibrahim, na on Sunday tuliambiwa na praise team. Na wakati nilikuwa ninaujiuliza juu ya hili neno ambao tulifundishwa sana sana, praise team waliguza zaidi. Na ambaye alikuwa anatuhubiria asubuhi alikuwa anatuambia ni vizuri kuelewa, usipokuwa unamtii Mungu hakuna fulfillment itapatikana katika maisha yako. Na tukaambiwa obedience ndio ya kwanza. Kama unataka Mungu apelekane na wewe, lazima uwe mtu wa kuobey Mungu. Bwana asifiwe. Na wakati unaobey Mungu, kuna favor ya Bwana inashuka juu yako. Bwana asifiwe. Ibrahim aliobey. Ukisoma in the book of Genesis 12, wakati sauti ya Bwana iliingia katika, wakati Ibrahim alinenewa na Bwana, Biblia inasema ya kwamba alimtii Mungu. Na wakati alimtii Mungu akapanda madhabahu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama tunataka favor ya Bwana iwe juu yetu, lazima tumtii Mungu. Na kumtii Mungu ni kutii katika njia zote. Umtii katika kuja kanisa, umtii katika kutoa, umtii katika hali zote. Sauti ya Bwana ikikunenea, Ukimtii, kuna favor ya Bwana itashuka juu yako. Bwana asifiwe. Nilikuwa ninatafakari hizo benefits na nikaambia Bwana, sisi kama kanisa la Baraka atusaidie hizi faida zote tuwe nazo. Na vile tuliambiwa in Numbers 23, na hiyo ndio ilikuwa ya theme ya huu mwezi, 23 verse 19. Ukiangalia hilo neno lilikuwa linanena about Israel. Na hilo neno lilikuwa linanena wakati ya Balaam na Barak. Barak aliambiwa aende alaani. No, Balaam aliambiwa aende alaani Israel. Lakini kwa sababu kulikuwa na fulfillment ya Mungu hawangelaanika. Bwana asifiwe. Ni nini hicho kilifanya wasilaanike? Ni kwa sababu walikaa katika utakatifu, walikaa kadri ya mapenzi ya Bwana, walikaa vile Bwana alivyotaka. Kama unataka fulfillment ya Bwana iwe juu yako, lazima ufanye vile Bwana anavyotaka, sio vile wewe unavyotaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Peace and joy, victory over opposition. Hawezi ukazipata hivyo tu. Lazima ukuwe connected vizuri na Mungu. Na ukiwa connected vizuri na Mungu, kuna baraka za Bwana zitakuwa juu yenu. Kuna favor ya Bwana itashuka katika KAG Baraka na maisha yetu itabadilika. Si tusimame mbele za uwepo wa Bwana, tusimame mbele za uwepo wa Bwana. Tusimame mbele za uwepo wa Bwana. Sijui umeshika benefit gani? Najua mimi naulizanga maswali. Baba Frank, umeshika benefit moja gani hivyo ambayo itakusukuma huu mwaka wote? Amani na haya. Mama Richard, ziko ngapi? Ziko 8. Mama Richard, umepata benefit gani? Spiritual growth and maturity. Aha, Pastor Mercy, which benefit? Aha, manifestation of God's glory. Alafu Baba Richard, favor. Aha. Nani mwingine? Mama Vanessa. Assurance of God's glory. Aha. Alafu Mama Alpha. Wow, victory ya mwisho imebaki moja, fulfillment of Shiro, fulfillment of destiny. Kumbe hapa zimeandikwa hapa. Amen. Kumbe mnasoma tu hapa na sioni. Amen. Si tujipigie makofi mazuri. Mimi naangalia kitabu, kumbe mmeandikiwa hapa. Amen. Si tupigie Bwana makofi mazuri. Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Amen. Asanteni, Mungu awabariki. Nataka ujipeleke mbele za Bwana. Ambia Bwana moja ya hizi ikuwe katika shingoni mwako. Favor, ukipata favor uifunge katika shingoni mwako. Ambia Bwana ajitukuze, ajionyeshane, nguvu zake ziweze kuonekana. Omba, pasa sauti yako, pasa sauti yako, pasa sauti yako, pasa sauti yako. Oh, rababa shaka rababa yanda rababa zeka rabayanda. Omba Bwana, ambia Bwana akusaidie. Hata katika nyumba la Bwana unakuwa na peace, unakuwa na joy, furaha ni tunda la Roho Mtakatifu. That is a benefit. Oh God, rabo shika rababoza. Ambia Bwana ajitukuze, ambia Bwana ajitukuze katika maisha yako. Huu mwezi si mwezi wa kawaida. Ukiwa na this benefit utazaa kile Bwana anataka uzae kitazalika, kwa sababu favor ikishuka juu yako hautakuwa mtu wa kawaida. Baba rakapayandama. Wewe ni maajabu Bwana, hakuna mwingine aliye kama wewe. Katika hali ambayo unapitia ni ya kuletea Mungu tukufu, si ya kubaya, si ya kukushusha uishe, ni ya kuletea Mungu tukufu. Wewe kuwa mahali pale, kuona Sitatoka, sitatoka, nitasimama imara kwa sababu mawazo ya Bwana ananiweza.